Talk to me.
Tunaanza kwenye sherehe ambapo mwanaume anaitwa Cole anatembea ndani ya nyumba akimfuata kaka yake Dusket. Cole anamkuta amejifungia chumbani, kwa hiyo anavunja mlango na kumkuta Dusket akiwa amekaa kitandani bila shati. Cole anapoingia, Dusket anasema wako humu ndani na Popo alisema atawadhuru watu wengi. Cole anamwambia kuwa Popo amekufa, lakini Dusket anaendelea kujidongoneza. Cole kisha anawazomea watu wote waliokuwa wakirekodi kwa simu zao na kuambia waache, lakini wakati anageuka Dusket anamchoma kisu. Baadaye anatoka nje na kujichoma kisu jichoni. Kwingineko, msichana wa miaka 17 anaitwa Mia anaadhimisha kumbukumbu ya mwaka wa pili tangu mama yake alipofariki, ambapo Mia anaamini alikufa kwa kumeza dawa kupita kiasi bila kukusudia. Anaishi na baba yake Max, lakini hawaongei sana tangu tukio hilo litokee. Anapokea simu na kumwomba amchukue mtu. Kisha tunaona Riley akiwa na rafiki yake, na rafiki yake anajaribu kumshawishi avute sigara, lakini anakataa. Mia anakuja kumchukua Riley na njiani wanatishwa na kitu. Wakitoka nje wanakuta kangaroo barabarani aliyogongwa na gari na kuachwa akiumia. Riley anamwambia Mia kuwa hawawezi kumwacha katika hali hiyo na wanapaswa kummalizia. Mia anajaribu kuliendesha gari ya juu ya kichwa cha kangaroo huyo, lakini anashindwa kufanya hivyo, na baada yake analipita akisema gari lingine litaingia na litamgonga. Wakifika nyumbani wanamkuta dada yake Riley, Jade, ambaye ndiye aliyekuwa anatakiwa kwenda kumchukua. Riley anamwambia kuwa atamwambia mama yake. Mia anamwambia Jade kwamba aliona kangaroo aliyegongwa barabarani, lakini anagundua Jade yuko biza na simu yake. Kisha simu ya Jade inaita na Mia anamuomba asipokee. Jade anamwambia mpenzi wake Daniel kuwa atampigia baadaye. Mia anamuonesha video Harley na kumwambia kuwa wanafanya tena usiku huu. Jade anasema hawezi kwenda usiku huu, lakini Mia anakasirika na kumshawishi akubali kwa kusema kuwa ni kumbukumbu ya kifo cha mama yake na hataki kuikumbuka kwa kukaa nyumbani tu. Baadaye mama yao Jade na Sua anarudi kutoka kazini na anaomba radhi kwa hakuweza kuhudhuria shughuli ya kumbukumbu ya mama yake. Mia anamuuliza kuhusu baba yake na Mia anasema anamchukia kwa sababu kila wakati anamuonea huzuni. Wanapojaribu kutoka kwa siri, Riley pia anaamua kujiunga nao. Kisha tunaona sherehe inayohusishwa na Joss na Hailey ambapo inaonekana hakuna anayempenda Mia sana. Baada ya muda, mpenzi wa Jade, Daniel, anaungana nao. Mia anamkumbatia na kumuita mpenzi wake wa zamani. Baadaye Hailey anamwendea Jade na kumuuliza kama anataka kunywa kitu, na wanapoenda Hailey anamuuliza kwa nini amemleta Mia pale. Anasema Mia ni wa kushikamana mno na wa kusikitisha, na sasa anamnyemelea Daniel. Jade anamjibu kuwa wao ni marafiki tu. Sasa kila mtu anapokaa tayari kuanza mchezo, Jade anasema anatengeneza video nyingine ya kugushi. Hapo ndipo tunagundua kuwa wanatumia mkono kwa ajili ya mchezo huo, na mkono huo alipata Joyce kutoka kwa Dusket. Mia anajitolea kuanza kwanza na wanakubali. Wanamwambia keti kwenye kiti kisha anamfunga. Lile anamuuliza dada yake Jade wanacheza nini, naye anamwambia si kitu. Hailey anawaambia kuwa mara tu anapomruhusu aingie hawezi kukaa zaidi ya sekunde 90, kwa sababu baada ya sekunde 90 watataka kubaki, na kama atakufa ndani yake basi watakuwa naye milele. Hailey anawasha mshumaa kufungua mlango, na ili kuufunga wanapaswa kuzima. Jose anatoa mkono wa mganga wa mizimu uliotiwa dawa na kuandikwa maandishi juu yake. Baada ya hapo wote wanakaa pembeni. Hailey anamwambia Mia ashike mkono huo na aseme talk to me. Mia anashika mkono na kusema talk to me, na mara anashtuka kuona roho ya mzee akiwa mbele yake. Wote wanaanza kumcheka, na anapomuuliza Hailey kile kilikuwa nini, anajibu kuwa hajui kwa kuwa kila mara huwa tofauti. Mia anamwambia Jade kwamba kulikuwa na mtu ameketi pale na anasema anathibitisha. Anaporudi tena kurudia maneno hayo, na wote wanaanza kumshangilia. Anashika mkono na kusema talk to me, na safari hii anaona roho ya mwanamke wa kutisha. Hailey anamwambia asiache na aseme let her in, na mara Mia anaposema hivyo anaanguka nyuma huku kila mtu akifurahia. Sasa Mia anaonekana kama amepagawa na anaonesha kidole kona moja akisema yuko pale. Kisha kwa sauti ya kutisha na kutisha anamwambia Riley kwamba wanampenda. Ghafla mlango wa nyumba unafunguka wenyewe kisha unajifunga. Macho ya Mia yanaonekana yamepanuka sana na anamwambia Riley kuwa yuko nyuma yake. Sasa wote wakigeuka na kuangalia, anasema atamchana chana. Ndipo Hailey anamwambia Jose aondoe mkono kutoka kwake, lakini anapojaribu kumtoa hawezi. Mia anamwambia Riley akimbie. Mara taa za nyumba zinazimika zimika na Mia anapiga kelele na kusema kimbia, na kila mtu anapata hofu. Hatimaye Hailey na Jose wanafanikiwa kumvuta mkono kutoka kwake na kijana mwingine anazima mshumaa. Mia anarudi kawaida na anasema kwamba kilikuwa kitu cha kushangaza na watu wanashangilia. Usiku huo Riley akiwa na hofu anakwenda chumbani kwa dada yake Jade, lakini anakataa kumruhusu alale pale. Anamfuata Mia na kumuuliza kama anaweza kubaki naye. Mia anamuuliza kama mkono ulimtisha, naye anasema kidogo. Anamweleza kuhusu ndoto ya mara kwa mara anayopata ambapo anatazama kwenye kioo na taswira yake haipo, kama vile yeye hayupo kabisa. Riley anamuuliza mkono ulihisi kama nini, naye anasema ulikuwa wa kushangaza kwa sababu aliweza kusikia, kuona na kuhisi kila kitu, lakini yeye mwenyewe alihisi kama yupo kwenye kiti cha abiria.
Kisha Lile anamuuliza Mia mama yake alikuwaje akafa, naye anamjibu kwamba amemeza vidonge vingi vya usingizi bila kukusudia. Baba yake alikuwa amelala kwenye kochi na asubuhi anapoamka hakuweza kufungua mlango. Mama yake alikuwa upande wa pili wa mlango na kulikuwa na makucha ya kuchana kwenye mlango na vipande vya mbao chini ya kucha zake. Alijaribu kutafuta msaada lakini hakufanikiwa. Baadaye Lile alipolala tunaona mkono wa kutisha ukimgusa. Kesho yake shuleni, Jade anamwendea Hailey na kumwambia kuwa Daniel anataka kujaribu ule mchezo wa mkono. Hailey anasema hawezi kwenda kwa Josi kwa sababu nyumba yake imeharibika na yeye yuko na hasira. Jade anapendekeza watumie nyumba yake na Hailey anakubali akisema watakutana saa 4 usiku. Baadaye kundi lote linakusanyika nyumbani kwa Jade na Mia anamuuliza Jose amepata wapi mkono huo. Anamwambia ni mkono wa mtabiri aliyekata na kuhifadhiwa kwa dawa. Hailey anasema alisikia kuwa mkono ni wa mashetani. Wanaanza mchezo na Daniel anashika ule mkono na kusema "Talk to me." Mara anaposema "I let you in", ghafla anaanguka nyuma na kuanza kupagawa. Anamwambia Jade kuwa anachukia anapomgusa na wote wanagundua kuwa amepagawa na roho yenye tamaa za kimapenzi. Wanaanza kucheka, lakini ghafla anaanguka chini na anapomkaribia Kuki anaanza kumbusu. Jose anamnyang'anya mkono na Jade anazima mshumaa. Baada ya kusimama, Jade anamwambia waifute ile video, lakini wanapokataa anaingia bafuni na kujifungia. Baada ya hapo wote wanaanza kucheza mchezo mmoja baada ya mwingine na kufurahia sana. Wakiwaona Lile na rafiki yake James wanasisimka na kusema nao wanataka kujaribu. Jade anakataa kwa sababu wao ni watoto, lakini Mia anasema vipi wakifanya kwa sekunde 60 pekee. Lile anasisitiza jambo lililosababisha mabishano kati yao na Jade anaondoka. Kisha Lile anamuomba Mia amruhusu afanye kwa sekunde 60 na wengine pia wanamkubalia. Lile anaposhika mkono na kusema "Talk to me", anashtuka kuona kitu. Mia anamwambia sawa na anamuomba aseme tu maneno hayo. Anaposema "I let you in", anaanguka nyuma na kupagawa. Anaanza kusema pole Mia, sikumaanisha kukudhuru, ninakumisi sana. Mia anatambua kuwa ni roho ya mama yake. Haile anaposema muda umeisha, Mia anaomba wasisimamishe na Lile anasema anawapenda wote wawili. Mara ghafla Lile anaanza kukabwa koo na kugonga kichwa chake mezani, karibu kabisa kujing'oa jicho. Wote wanapaniki na kujaribu kumzuia. Jade anapojaribu kumsaidia, roho inasukuma kitu chake na kuanza kujigonga kichwa chake kwenye kabati. Jade anamzuia Lile asijivunje fuvu la kichwa kabisa, na wote wawili walipokuwa wakimsaidia, Mia anaenda gorofani. Pale anamwona roho ya mama yake nje ya mlango ambayo inatoweka ghafla. Baada ya tukio hilo, wanaita polisi na wakati wakifanya uchunguzi, Jade anamwambia mama yake kuhusu kilichotokea. Babake Mia anapomrudisha nyumbani, anamuuliza nini kilitokea pale, lakini Mia hamwambii chochote na anajifungia chumbani. Hata hivyo, tunaona kwamba ameuchukua ule mkono, na wakati huo huo tunaona Jade na mamake Sue hospitalini pamoja na Lile. Daniel anamuita Jade nje na anakutana na Mia pale. Jade anamwambia Mia kuwa hataki awepo hapo kwa sasa. Mia bado anajaribu kumtembea Lile, lakini Sue anamzuia na kumtaka aondoke, akimlaumu yeye kwa kilichompata Lile. Wakati Mia anaondoka, anaukuta tena mzimu wa mama yake na anaingia bafuni akimfuata. Mlango anajifunga wenyewe na anasikia mama yake akipiga kelele akiomba msaada, lakini anapofungua anakuta hakuna mtu. Anapotoka, Daniel anamuona na kugundua kuwa hayuko sawa. Anampeleka nyumbani na kumwambia kuwa wazazi wake hawajui chochote, kwa hiyo hawezi kurudi kwao, la sivyo watagundua kuna jambo. Mia anamwambia kwamba hawezi kukaa kwake. Akiwa nyumbani, Mia anasema haamini kuwa alizungumza na mama yake na yuko hakika kwamba kweli alikuwa ni mama yake kwa sababu siku zote alikuwa akimuita Mai. Daniel anatia shaka na kusema labda hakuwa mama yake, kwani mizimu ile inaweza kujua kila kitu kwa sababu iliwahi kuingia ndani yao. Mia anasema wanaweza kudhibitisha, lakini Daniel anamwambia kamwe hatofanya naye. Baadaye wakiwa wamelala, Mia anaota ndoto ambapo anamuona yeye mwenyewe akijamiana na Daniel, na wakati huo kuna milio ya kugonga mlango unaendelea. Babake Mia anavunja mlango na anamkuta mke wake ambaye ni mama Mia amekufa, na anaona kucha zake zimevunjika na vidole vinavuja damu. Ghafla anaamka kutoka usingizini, anaona roho ya mwanamke mzee ameketi pembeni ya chumba chake akianza kujikokota kuelekea kitandani huku akilia, na ghafla anamshika mguu Daniel na kuanza kunyonya kidole chake. Mia anaogopa sana akiona hayo na anajaribu kumwamsha Daniel, lakini anapoamka anakuta Mia ndiye aliyekuwa anamnyonya mguu. Akiwa amepagawa, Daniel anaruka kitandani kwa hofu na Mia pia anaamka. Anamwambia kwamba yeyote aliyemuita anawafuata. Daniel anamwambia alikuwa na mguu wake mdomoni, kisha anaondoka. Mia kisha anauchukua ule mkono na kuandaa mishumaa ili kujaribu kuzungumza na roho ya mama yake. Roho ya mama yake anaonekana mbele yake na Mia anamuuliza kama alijiua. Mama yake anasema ilikuwa ni ajali na hakuwa na nia kumwacha kabisa. Kisha anamwambia Lile anaumia na anahitaji msaada. Baada ya hapo tunaona wamelala pamoja. Wakati huo Sue na Jade wako hospitalini wakimwogesha Riley. Baba yao anapiga simu na Sue anatoka nje kuzungumza naye. Jade anamwomba Riley aseme chochote, lakini bado amepagawa na ghafla anamng'ata, kisha anaanguka chini na kugonga kichwa chake ukutani. Jade anapiga kelele akiomba msaada na kumwambia Riley aache, lakini anaendelea kugonga kichwa chake huku akicheka, kisha kuanza kulamba damu kutoka sakafuni. Sue na muuguzi wanaingia haraka na kujaribu kumzuia. Baadaye Mia anaungana na Daniel, Hailey, Joss na Jaden. Joss anamwambia kwamba yule kijana aliyempa Dusket ule mkono alisema kwamba kama mtu atakufa wakati roho ipo ndani yake, basi roho hiyo inakuwa naye milele. Mia anamwambia kwamba alimwona mama yake hospitalini na roho nyingine inamshambulia Daniel nyumbani kwake, lakini Daniel anasema alipokurupuka alimkuta Mia ndiye alikuwa anamnyonya miguu. Joss anasema hakuwa hata mmoja wao aliyeona kitu chochote. Kwa hiyo kwa nini Mia anadai anamuona mama yake na hata hakumruhusu aingie? Hailey anamkumbusha kuwa Dusket alisema mizimu inaweza kuingia watu. Jose anamwambia Mia kwamba aliyemnyang'anya Dusket ule mkono akiwa kwenye sherehe. Wanaamua kumfuata Cole na Jose anasema lazima wazungumze kuhusu Dusket. Cole anamwambia kuwa Dusket alidhani alikuwa na marafiki, kumbe alikuwa anamtumia tu. Jose anasema anaelewa ni kipindi kigumu kwake, lakini wanahitaji msaada wake. Hata hivyo, Cole anaingia kwenye basi akisema yeye hayuko tena kwenye hayo mambo. Wote wanafuata basi na kupanda. Mia anamwambia Cole kwamba anajua maumivu ya kumpoteza mtu wa karibu sana. Cole anajibu kuwa roho alizoruhusu kuingia zilimchanganya akili na kama angeacha mapema zingemwacha. Jade anamwambia kuwa mdogo wake yuko hospitalini, naye anajibu kwamba mwili wake unapaswa kuwatupa nje na wanadhoofika kadri wanavyobaki muda mrefu. Jade anashuka kwenye basi kwa hasira na Mia anamfuata Jade. Jade anamwambia asingemruhusu Riley afanye mchezo huo. Anaongeza kuwa anatamani Mia asingelazimisha kuingia kwenye familia yao. Mia anapata wazo la kumaliza mchezo kwa sababu anahisi hakuzima mshumaa. Anaenda na Jade hospitalini kujaribu kuruhusu mizimu kuingia Tina Riley ili waone njia ya kumtoa, lakini haifanyiki. Mia anapendekeza kutumia mkono kuzungumza na Riley akiamini yuko katikati kama mizimu mingine, lakini wanasema ni wazo baya. Hata hivyo, Mia anaposhika ule mkono na kujaribu kuzungumza naye, anamwona roho ya msichana mdogo mbele yake. Mia anamuuliza kama Riley yupo pale, naye anasema anaweza kumpeleka kwake, na anaonyeshwa Riley akiteswa na makundi ya roho wabaya. Anaanguka chini na Jade anapomuuliza nini kimetokea, Mia anamwambia alimuona Riley na wanamtesa na hawatamwacha kamwe. Kwa hasira anaopiga teke ule mkono. Mia anaporudi nyumbani, baba yake Max anamkaribia na kujaribu kumueleza ukweli kuhusu kifo cha Lia. Anamwambia kabla hajafa mama yake aliacha kitu kwao ambacho yeye aliogopa kumuonesha, kisha anamwambia na kumsomea barua kujiua Lia, kuthibitisha kwamba kifo chake hakikuwa ajali. Mia analia huku baba yake akijaribu kumtuliza na kumfariji, lakini anaona roho ya mama yake pale ambaye anamwambia kuwa si kweli. Mia kisha anaenda chumbani kwake ambapo mama yake anamwambia kwamba Max ndiye aliyeandika ule ujumbe wa kuaga kama uongo na hata si baba yake halisi. Max anabisha mlango, lakini Lia anamwambia kwamba huyo si Max, bali ni roho inajifaa yeye na anataka kumuumiza. Pia anamwambia kwamba Riley anateseka na anaweza kuokolewa tu kwa kifo kwa sababu hawatomwacha kamwe. Max anapiga kelele amfungulie mlango, na anapovunja kuingia inageuka kuwa ni roho ya waovu wanaomshambulia na kujaribu kumbana shingoni. Max anaposikia Mia akihangaika na roho, anaingia chumbani na Mia anapojaribu kumdunga roho kwa mkasi, anamchoma shingoni baba yake mwenyewe. Siku inayofuata Mia anamuita Jade na kumwambia kwamba anajua nini cha kufanya ili kumwokoa Riley. Jade anasema anaona Riley anapata nafuu, lakini Mia anasisitiza kwamba amemwona na anaendelea kuteseka. Anamwomba aje nyumbani kwake na ataonyesha. Wakati Jade anaondoka hospitalini, Mia anarudi hospitali na kuzungumza na Sue. Sue anamwambia kwamba hakuwa na kosa lolote kuhusu yaliyompata Riley, kisha anamruhusu Mia abaki peke yake na Riley, lakini anapomtazama Mia anaona roho kutisha baadaye ya Riley, akicheka na kumwambia kwamba amempata. Mia anasema anaishi hii, lakini roho anamwambia kwamba hawezi kumchukua kwa kuwa ni wao. Anajaribu kumchoma Riley kwa mkasi, lakini anashindwa kufanya hivyo. Roho anamwambia kwa nini asimguse na kwamba anamtaka mhisie. Wakati huo huo, Jade anamkuta Max akiwa amejeruhiwa nyumbani kwake, hivyo anampigia mama yake na kumwambia Max anahitaji gari la wagonjwa. Sue anamwambia Jade kwamba Mia yuko pale, naye Jade anamuonya kwamba Mia ni hatari. Sue anapokagua chumbani anakuta Mia na Riley hawapo. Hapa Mia anamvuta Riley kwenye kiti cha magurudumu kuelekea barabarani, kimwona kama mzee aliyeoza. Jade anarudi na kuwaona, anajaribu kumzuia Mia, lakini ghafla leo Lia anaonekana pale na kumshawishi Mia msukume Riley. Mia anamwachia, lakini Jade ndiye aliyemsukuma Mia barabarani na gari likamgonga. Mia anaamka bila kujua kwamba amekufa na anamuona Jade akilia huku akimkumbatia Riley, kisha anajikuta amehamishwa hospitalini ambapo Riley anapona kabisa. Max pia anaonekana amepona majeraha yake, lakini Mia anapojaribu kuwafuata hakuna anayemsikia, huku taa za hospitalini zikianza kuzimika. Kisha anatambua kuwa kivuli chake hakiwezi kuonekana kwenye kioo na giza linatawala.
Anapogundua mwanga hafifu, anauelekea na kuona mkono ukijitokeza. Anapokamata anajikuta uso kwa uso na mwanaume katika nchi nyingine akicheza mkono wa Talk to Me, na sasa yeye ni sehemu ya mchezo huo. Na hapa ndio mwisho wa mzigo wetu wa Talk to Me. Niambie kwenye comment umeonaje mzigo, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare ili watu wengine pia waweze kuona, na kama huja subscribe hakikisha basi una subscribe ili wa kwanza kupata movie nyingine. Mimi ni Kachile na hii ni Kachile Swahili Movie.